Niwaambie, kuna mahali pameharibika, kuna mahali pamebomoka, kuna mahali pameparuzwa. Iada kata na waonea huruma wachungaji wa makanisa madogo. Anaanza kanisa, ana hali mbaya, unajua amepanga, yuko pale. Nasema Yesu, hivi section zikawa na jicho ya kwamba pale yule anaanza ana hali mbaya hivi. Kwa nini sisi wote tukaweka nguvu pale, tukatangaza makanisani kwa nguvu zote, tukaliamuru kanisa, ukaamuru kanisa lako kwamba wote tutakuwa upande ule. Kuna injili inahubiriwa kwa siku 5, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tutakuwa pale. Asubuhi tutakuwa kwenye makanisa yetu, lakini jioni tunarudi kuhitimisha. Na mwingine anasema wacha kwaya zangu zote hazitaimba kanisani wiki hii hapa, kwaya zangu zote zitaimba kule kwenye mkutano. Unatuma mpaka kwaya, unawaambia wanakwaya wako, nendeni kwenye ibada ya asubuhi, kuna watu wameokoka tangu Jumatano, walione lile kanisa ya kwamba kuna watu wa kuwapokea. Unawaambia wanangu, nendeni kule. Nataka niwaambie, huo ndio moyo wa Mungu, huo ndio moyo wa Yesu, huo ndio moyo wa Injili. Lakini leo hatutembeleani, lakini leo hatutiani moyo, lakini leo hatusaidiani. Sema Yesu, imekuwaje? Na mwingine anawaambia washirika wake, msiende kwa yule, yule sio mtumishi, mko mahali pamoja, mpo kwenye section moja, kwamba mnaweza mkaenda maeneo mengine, lakini pale msiende. Nawaambia walokole wenzangu, tunachelewesha injili, tunachelewesha nuru, tunachelewesha nuru. Hodi akata. Najaribu kupiga picha ilivyovamiwa Yerusalemu, ile Yerusalemu kwa kiwango ambacho Mungu analiangalia kanisa, anaona ya kwamba hao watu wamejisahau. Sikuambia waishie Yerusalemu, anawainua akina Sauli ili wawapige watoke pale. Hodi akatoa, maana walifanya kama timu, waliatamia kama timu, walikaa kama timu. Mnataka tupindue Dar es Salaam, mnataka tupindue Tanzania, ni lazima tuungane, ni lazima tuwe wamoja, ni lazima tuache ubinafsi, lazima tuache umimi. Naongea na wachungaji Tanzania, naongea na waangalizi, naongea na maaskofu, naongea na viongozi wa idara nchi nzima na popote pale kwenye kila kanisa la kiroho. Kama tunataka kupindua ulimwengu, kama tunataka injili ihubiriwe, kama tunataka nuru ya Kristo isambae kwa haraka, tuache ubinafsi, tusaidiane, tuinuane, tutiane moyo, tuombeane, tutembeleane, ili Yesu ahubiriwe, ili watu waokolewe, ili watu wafunguliwe. Hori abakiki alabayanda basichi eketalabahaki harabashakakai karabababakai ketabakai. Kuna makanisa wala sio madogo, ni makubwa sana, lakini ni vile tu ubinafsi umekuwa mkubwa, ubinafsi umekuwa mkubwa. Kila mtu anasema na mambo yangu, nina kacha yangu na utamaduni wangu. Nasema Yesu, hivi vitu tumeiga wapi? Hivi vitu tumepata wapi? Na mifumo yangu, hivi vitu tumepata wapi? Si tulikuwa tunafanya kama timu, maana ajenda yetu ilikuwa ni moja, Yesu atukuzwe, hatukutanguliza maslahi yetu. Hivi mchungaji, kamanda mwenzangu uliopo hapa, nini kinasumbua inapotokea mahali fulani kuna shughuli ya kumletea Yesu mavuno? Horabaka wako leo watumishi wengine mpaka nashangaa hata barua tu za mialiko ya kwaya ili ziende zikafanye huduma, zikija anazitupa huko, wala ajali. Nasema Yesu, mbona hatukuwa hivi? Mbona sijalelewa hivi? Mbona sijakuwa kwenye mazingira haya? Yesu, umenikuza kwenye mazingira ya kushangaza, umenikuza kwenye mazingira ya umoja, umenikuza kwenye mazingira ya kuambatana, lakini ndivyo ambavyo ulinikuza kanisa la kwanza La Matendo ya Mitume walikaa hivyo. Hariabakiki arabayakataki shakabarabahai shakabadabahai shakabadabahai shakalabahai. Ni majira ya kishindo cha wapindua ulimwengu kusikika, lakini ili kishindo kiweze kusikika, Roho wa Bwana anaongea na kanisa. Tuache ubinafsi, tuache matabaka, tuache umimi. Kazi ya injili inataka umoja, kazi ya injili inataka kuambatana. Nataka nikwambie, haupotezi kitu, haupotezi kitu unapoamua kuungana na mwenzako mmoja, hata kama ana vyombo vidogo, hata kama ana vyombo, lakini kile kitendo cha kuungana naye ukamtia moyo, hiyo kazi lazima iende na watu wengi waokolewe. Lakini wapendwa, kama unazo zana za injili, wawezeshe wenzako, wawezeshe wenzako, watie moyo wenzako. Mimi nilimwambia Bwana, vyombo vyangu vya injili sitakodisha, sitakodisha. Hilo ni agano langu na Bwana, hilo ni agano langu na Bwana, maana natamani injili ihubiriwe, natamani wengi waokolewe, natamani wengi wafikiwe. Na mikutano mingine naenda nagharamia mwenyewe, naweka vyombo vyangu mwenyewe. Bajeti ya vyombo vya mkutano inaweza ikawa milioni 2, inaweza ikawa milioni 2.5. Naweka hela yangu ya mfukoni ili injili ihubiriwe. Na yako maeneo mengine nimerudisha mpaka bahasha ile sadaka ya upendo nimerudisha pale. Namwambia mchungaji, hii umenibariki, napokea, ninawaombea, lakini nimesikia ndani na iacha hapa ikusaidie ili kanisa changa hao watu wadogo bado ni kweli nimepokea na iacha hapa ili kazi iende. Namwambia Yesu, geuza mioyo yetu, geuza mioyo yetu, geuza mioyo yetu, geuza mioyo yetu, tuwe na mzigo, tuwe na mzigo wa kweli. Geuza mioyo yetu isitangulize matakwa yetu wenyewe. Geuza mioyo yetu isitangulize nia zetu wenyewe. Geuza mioyo yetu, ziangalie kusudi lako, ziangalie mapenzi yako. Horiaga kiki elabayabahash eketalaba. Petro anamtuma Barnaba na Sauli ambaye ni Paulo, nendeni Antiokia, nendeni Antiokia. Lakini nyuma wanawatia moyo, maana wanajua kuna kazi inaenda kufanyika kule. Safari za Paulo baba yake wa kiroho Barnaba anamtia moyo mwanangu Paulo, unaenda wapi? Anamwambia baba, naenda Filipi. Anamwambia nenda. Holi akataa. Anamwambia baba, naenda sasa Efeso. Nenda mwanangu, nakuombea, nakuombea. Wakasaidiana, wakatiana moyo. Rebo kata imakato. Roho Bwana, ondoa, ondoa umimi, ondoa ubinafsi, ondoa kwa jina la Yesu. Holi akatoa. Hapa kuna mchungaji yuko pale anaitwa Kiwele, akawa anashangaa huu moyo wa namna gani? Anashangaa, namtumia vikosi vya watu bure kabisa, namtumia vikosi vya watu kwenda kuhubiri kwenye yale maeneo. Hata wiki hii ya uinjilisti nimemtumia vikosi vya watu. Holi akatoa. Nikamwambia hata kama una vyombo na kutumia, hata vyombo vitakuja uhubiri injili. Holi ambaka si mtozi, si mdai, sichukui chochote, maana najua kule Msakuzi Bwana amemweka ili wale watu waokolewe. Bwana amemweka ili wale watu watoke dhambini. Kwa nini niwe mbinafsi? Kwa nini niwe mbinafsi? Holi akatoa, holi akatoa, ima akatoa. Kuna vikosi vinaenda mikoani, vinaenda mikoani. Holi abaka, nakodisha magari, nakodisha magari ya injili. Holi abaka, ili injili ihubiriwe. Sasa nasema ili jimbo letu, ili jimbo letu tukaamua wote kuambatana, tukaacha ule umjini mjini, ule umjini mjini, yale mambo ya kacha sijui nini. Nataka niwaambie kacha yetu ni kuambatana.
Kacha yetu ni umoja, kacha yetu ni Yesu kutukuzwa, kacha yetu ni watu kuokolewa, kacha yetu ni watu kumgeukia Bwana, kacha yetu horiabo kiki elabahalabahasi ekatalabahai eketalabaha eketalabaha eketalabaha. Hata yale maanga tunayosema ni magumu, yale maanga hayajatiwa moyo, yale maanga sio magumu. Pale ambapo yule mchungaji ameanza kanisa, wala sio magumu, wala sio pakame, wala sio pakavu, ni vile tumemwacha mwenyewe, tumemwacha mwenyewe, anapiga mwenyewe, anaomba mwenyewe. Lakini kama tutaamua kuacha matakwa yetu, kuacha vitu vyetu, tukasema ajenda yetu ni Yesu kutukuzwa, mimi nawaambia hii ulimwengu utapinduka haraka sana. Hii Dar es Salaam itapinduka haraka sana. Zifike zama, zifike zama, washirika wa section yote ya mahali fulani, magari yao yakitoka makazini, watu wanatoka makazini wanaunganisha kwenye mkutano wa Injili, wote wanaona magari ya washirika wa section fulani yamepakiwa pale. Tunaliheshimisha kanisa, tunamheshimisha Yesu. Hata kama kanisa lilianza kwa udogo, lakini kwa ile heshima watu wanasema hawa walokole, hawa Pentekoste, hawa Pentekoste wamemaanisha wana Mungu wa kweli. Hawa Pentekoste wanapendana, hawa Pentekoste wanahubiri pamoja. Horiabakiki alabayanda bakiki shekekateki arabayanda bakaki, ili kishindo kisikike, ili kishindo kisikike. Harabababaka. Wakati wa kanisa la kwanza kilisikika haraka sana. Hawakuwa wa mimi, hawakuwa wa mimi, hawakuwa wa mimi. Waliambatana wale, walitiana moyo wale, injili ikahubiriwa, waliombeana, walitembeleana. Mimi kwangu ukiniuliza Mahenge, changamoto ni nini Tanzania, kinachozuia Tanzania injili kuenea kwa kasi, mimi nitakwambia ubinafsi, ubinafsi, uchoyo, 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 uchoyo. Ibakatoki alabayanda bakiki, alabayanda bakaki, alabayanda, alabayanda bakaki, alabayanda bakalaba, alabayanda bakalaba, alabayanda bakalaba, inamanda baka. Yesu tulemo, Yesu tulemo, Yesu tulemo. Tumechelewesha nuru sisi wenyewe, tumechelewesha nuru sisi wenyewe. Roho Bwana hori makaki, hori makaki, hori makaki. Tumeweka matabaka, tumejengeana kuta, tumenyosheana vidole. Yule sio mtumishi, yule kule msiende, yule na vita naye, yule hatupatani. Haya mambo yamechelewesha nuru, yamechelewesha nuru. Haya mambo yamezuia injili kuhubiriwa. Ora babaka, ora baba sheka, alabayanda ka, alabayanda bakada, alabayanda baseka, alabayanda bakalaba, alabayanda ba. Ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana. Unaweza ukasimama taratibu hapo, unaweza ukasimama taratibu hapo. Rakatabaha sheketere baba baha harabarabahanana erabayanda dakata erabayanda bakateki eleketala baba baba shada baba baba bakada lende berebera baka. Nasikia tu kuishia hapa. Ili somo lina vipengele vitatu, lakini naishia tu, nasikia kuishia hapa kwenye pointi hii ya pili kati ya pointi 7 kwenye hichi kipengele cha tabia za wapindua ulimwengu. Rakanama sanda bakalaba, wapindua ulimwengu wameushinda ubinafsi, Wapindua ulimwengu wameushinda umimi, wapindua ulimwengu wameshinda matabaka, wapindua ulimwengu wameshinda mashauri yao. Hebu nyosha mikono kwa Baba, nyosha mikono yako juu kwa Baba. Regetadaka, wewe fungua tu kinywa, wala usisubiri nikuite mbele. Fungua tu kinywa, mtu wa Bwana. Rabadabakaraba. Kuna mtu mmoja anatengenezwa, kuna mtu mmoja anatengenezwa, kuna mtu mmoja anatengenezwa, kuna mtu mmoja anatengenezwa, kuna mtu mmoja anatengenezwa. Jakatadakata. Kuna mpindua ulimwengu anafinyangwa asubuhi ya leo. Yuko mpindua ulimwengu mmoja anatengenezwa asubuhi ya leo. Watu ambao hawatajiangalia, watu ambao wametangaza msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma. Watu ambao wako tayari hata kuchinjwa kwa ajili ya kazi, wako tayari kuchukiwa na watu wote, wako tayari kutengwa kwa ajili ya kazi ya Injili. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana lijilie kanisa. Roho wa Bwana katika siku za mwisho lirejee tena kanisa, lirejee tena kanisa. Rejesha umoja, rejesha umoja, rejesha kuambatana kwenye ili eneo la Injili ili kazi ifanyike. Ondoa umimi, ondoa ubinafsi. Holi akata, holi akata, holi akata, holi akata. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana analijilia tena kanisa kwenye eneo la Injili. Tutafanya kama timu, tutafanya kama mmoja, tutania mamoja, tutaomba pamoja, tutahubiri pamoja, hatutabaguana. Holi akata, holi akata, ibababaka, holi abababa hiki elabayanda siki alabayanda baka, alabayanda bakalaba, elabayanda baka, elabayanda baka, elabayanda baka. Nawaambia Watanzania, nawaambia Watanzania, ni saa ya kurejea kwenye uamsho wa kweli wa Injili. Ni saa ya kugeuka, ni saa ya kuacha matabaka, ni saa ya kuacha matakwa yetu na kufanya kazi kama timu, kufanya kazi. Holiadabaka, holiabaka, holiabaka. Wakapindua, wakapindua Samaria, wakapindua Yerusalemu, wakapindua Uyahudi kama timu. Walifanya kama timu, walisaidiana. Holiabaka. Ikapinduliwa Antiokia, ikapinduliwa Efeso, ikapinduliwa Filipi kama timu. Holiabaka. Wachungaji, washirika, wainjilisti tuliopo hapa, ni majira, ni majira ya kugeukia ushirika, ni majira ya kugeukia umoja wetu. Tuache yale mambo ya kwamba mjini, hapa ni mjini, kila mtu ana mambo yake. Nataka niwaambie, hiyo ni roho ya shetani, hiyo ni roho ya shetani. Yale mambo ya kusema hapa mjini, injili haina mjini, injili haina kijijini. Tarabaka kote injili harabaka inataka umoja, inataka kuambatana. Horiabaka imakatoa herabaka onabakiki erabayanda bakiki alabayanda baka alabayanda baka alabayanda baka. Nikaona Jerusalem Temple Sokomatola imejaa kwenye ile mikutano. Watu wa forest wanakuja Jerusalem Temple, watu wa Simike, watu wa Nzovwe wanakuja pale. Holi akata, injili ikahubiriwa, moto ukawaka. Leo kizazi kinasema mjini mambo mengi, kizazi kinasema huo ni ushamba, hayo ni mambo ya kizamani, yalipitwa na wakati, mazingira hayakubali. Nataka nikwambie, neno linakubali. Ni falsafa tu za watu, misimamo ya watu, mifumo ya watu ndiyo inayokataa, lakini neno la Bwana halijawahi kataa umoja, halijawahi kataa kuambatana, halijawahi kataa kusaidiana, halijawahi kataa kuhubiri pamoja. Hata kama tuna magorofa, hata kama hatuna magorofa, hata kama Hatuna magari, hata kama hatuna magari, hori akatoa. Neno halijawahi kataa, halijawahi kataa. Ninachojua, walihubiri Yerusalemu kama timu, walihubiri Samaria kama timu, walihubiri Uyahudi kama timu, walisaidiana, walisaidiana. Hori akakiki alabayandos alabayanda baka. Yesu, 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 turudie tena, turudie tena, turudie tena, turudie tena Yesu, turudie tena, turudie tena, turudie tena. Leo hata kuchanga michango ya injili, ile mikutano ya section, ile mikutano ya section, ile michango inapotoka, watu hawachangi, watu hawachangi. Mimi nawaambia, hiyo ni dalili ya kufa, hiyo ni dalili ya kufa, hiyo ni dalili ya kufa, hiyo ni dalili ya kufa. Hauwezi kuzuilia pesa yako kwa ajili ya kumuokoa kahaba. Huwezi kuzuia pesa yako kwa ajili ya kumuokoa mlevi. Leo kuna watu hawachangi, wanasema hatutoi, na hata akitoa anatoa ili mradi. Nawaambia, kwenye eneo la injili hatutoi ili mradi, kwenye eneo la injili hatufanyi ili mradi. Ili ni eneo la kumaanisha. Hori akatoa, hori akatoa, imakatiki elaba yake, elaba yaka, elaba yaka, elaba yaka. Usimkodishie vyombo, usikodishe vyombo kwa huyo mshirika, kwa huyo mchungaji. Huyo mchungaji ni mchanga, ndio anaanza, hiyo huduma ni ndogo, anahitaji kutiwa moyo. Mpelekee vyombo bure, toa vyombo vyako bure. Injili hubiriwe, injili hubiriwe. Hori akata, enakata, unakata, enakata, enakata, erabakiki, erabayanda kaki, erabayanda kaki. Roho Bwana elegetala babakaki, damu yako inayonena mema itakase mkoa wa Dar es Salaam. Damu yako inayonena mema itakase makanisa yetu, itakase maeneo yetu. Hori akata, Roho wa Bwana, tunataka tupindue Tanzania, tunataka tupindue Dar es Salaam, tunataka seksheni zetu zipinduliwe kwa injili, tunataka majimbo yetu yapinduliwe kwa injili. Leo inabaka, inabaka, inabakalaba. Wao walisaidiana, wao waliinuana. Unamana hiyo neema Bwana ilikalie kanisa la nchi, hii neema ikalie kanisa la nchi. Hori akatoa. Leo kuna wainjilisti wanapanga fedha, anaomba mpaka tiketi ya ndege, anaenda kwenye injili, anaomba mpaka tiketi ya ndege. Sio tabia yetu, sio maisha yetu. Hori akatoa. Sisi hata tukisafiri kwa fuso, iwe ni kwa lori, iwe ni kwa basi, kazi yetu ni watu kuokolewa, kazi yetu ni kuhubiri. Tunachagua hoteli? Hapana, hapana. Popote si tumeitwa, popote kambi, popote kambi, iwe ni kanisani, iwe ni mahali popote, si tunakaa. Hori akatoa. Njaa yetu ni makahaba wamgeukia Yesu. Kiu yetu walevi wamgeukia Yesu. Kiu yetu majambazi waache njia mbaya. Hayo mengine sio ajenda yetu, hayo mengine ni ziada, hayo mengine ya kuzidishiwa. Hori akatoki alabayanda kiki, alabayanda kiki, eketelebaki, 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 eketelebaki. Leo kuna wainjilisti akipangwa kanisa fulani anasema siendi pale padogo, nipangieni pakubwa, pale padogo siendi, lile kanisa dogo pale siendi. Hori ya baba wenzangu, hatujaitwa hivyo, hatujaitwa hivyo. Sisi hata kama eneo lina watu wawili, hata kama eneo halina vyombo, tumeitwa kumhubiri Yesu. Hata kama eneo ndio linaanza, hatuchagui. Nimeona wakati wanapanga wahubiri Jimbo, wa kitaifa, wa kuhubiri, anachagua kabisa, anasema nipangieni mahali pakubwa, nipangieni mahali penye watu wengi, nipangieni mahali pazuri pazuri, msinipeleke kwenye makanisa madogo. Hiyo ni roho ya kuzimu, hiyo ni roho ya kuzimu, hiyo ni roho ya kuzimu, hiyo ni roho ya giza, hiyo ni roho ya giza. Ragata, ragata. Tena mimi napenda yale maeneo madogo, ni udongo mzuri. Yale maeneo madogo yanapokea kwa unyenyekevu. Yale maeneo madogo unapoyaendea wanajisikia vizuri, wanaona wameheshimiwa, wanaona wamethaminiwa. Wainjilisti wenzangu, tusichague maeneo, tusichague makanisa, tusichague makanisa. Nenda popote, ingia popote, fanya kazi popote, hubiri popote, mseme Yesu, mseme Yesu. Orakata imakatiki elabayaka elabayaka shakatalabakaki eketalabakaki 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 eketalabakaki. Hebu naomba sasa tuisogelee madhabahu, isogelee madhabahu, isogelee madhabahu, isogelee madhabahu. Ili neno ni la kwangu, wala simrushi mtu mwingine. Ili neno ni la kwangu. Hata wakati nahubiri kuna mambo naona Mungu anasema na mimi, ajapokuwa nilikuwa nahubiri. Katabakai, katabakai, katabakai. Naziona section zilizoamua kuambatana kwenye ili eneo la Injili. Naona section ambazo zimeamua kuambatana na maono ya waangalizi wao kwenye eneo la Injili. Ora kata, ora kata. Tutashambulia pamoja, tutafanya pamoja, tutania mamoja, ili kazi iendelee, ili kazi iendelee. Ora baka, nataka nikwambie, linaweza likashindwa kanisa lote kuja, lakini hazishindwi kwaya, hazishindwi kwaya. Unaweza ukashindwa wewe kuja, lakini zile kwaya zako tatu haziwezi kushindwa kwenda kwenye uwanja wa Injili. Unaweza ukawa umetingwa kabisa, lakini wale wasaidizi wako hawawezi kushindwa kwenda kwenye mkutano kumtia moyo mtumishi mwingine. Hori abakata ona bakiki eketelebaki alabayanda bakaki alabayanda bakaki. Baba, tumesogea kama watu waliopungua sana, tumesogea kama watu waliopondeka sana, tumesogea kama watu tunaotaka uamsho tena kwenye hili eneo ili tuupindue ulimwengu. Tumesogea kama watu wanaotaka kutengeneza, tumesogea kama watu wanaotaka mwanzo mpya pamoja na wewe Roho wa Bwana. Tumesogea kama watu tulio tayari hata kufa kwa ajili ya kazi. Tumesogea kama watu ambao hatutajiangalia, hatutajiangalia kana baba, hatutabaguana. Kandabasaka, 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 kandabasaka. Wachungaji wangu, wainjilisti mliopo hapa, Yesu yupo karibu, Yesu yupo jirani kurudi tena. Harabaka, tuifanye kazi kwa moyo thabiti, tuifanye kazi kwa kumaanisha, tuifanye kazi. Horabakiti ekateki arabahaki. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, unainua kizazi cha wapindua ulimwengu, kizazi kitakachopindua Dar es Salaam. Karababa, kwa nguvu ya Injili, kwa nguvu ya Injili. Katabaka, kizazi ambacho hakitachagua mazingira, wanaumia. Kuna wachungaji wakati kama hii wiki tunavyogawa wainjilisti, wako wainjilisti wanakataa makanisa madogo, wanakataa. Anamwambia mwangalizi, anamwambia mkurugenzi wa uinjilisti jimbo, usinipeleke pale, nipeleke pale, nipeleke pale. Mimi nashangaa tumetoa wapi? Sisi sio watu wa hivyo. Hora kata, hora kata, hena kata, taenda popote, pawe na vyombo taenda, Asiwe na vyombo taenda, wewe watatu taenda, wewe watano taenda, taenda, nitaenda. Hora katiki katiki alaba yanda katiki alaba yanda katiki. Neema yako Bwana, umelikumbuka kanisa la Dar es Salaam, umekumbuka kanisa la nchi, umekumbuka Bwana. Hebu naomba tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, hebu mkumbatie mtu mmoja wa jinsia yako, mkumbatie mtu mmoja wa jinsia yako. Mwanaume mkumbatie mwanaume, mwanamke mkumbatie mwanamke mwenzako. Tafuta mtu mmoja wa jinsia yako. Shaka tarabaki, shaka tarabaki. Hebu omba na huyo mtu, hebu omba na huyo mtu, muombee neema sasa, muombee neema sasa, asikie unachomwombea hapo. Natamani sauti yako isikike. Tuombeane tena neema. Ukisikia kunena kwa lugha nena, ukisikia kulia pamoja na huyo mtu lia. Kuna kitu kinatengenezwa, kuna kitu kinatengenezwa kupitia kongamano hili, na ndio maana nimekwambia hili kongamano ni ratiba ya Roho Mtakatifu. Fungua kinywa, omba na huyo mtu. Fungua kinywa, omba na huyo mtu. Fungua kinywa, omba na huyo mtu. Omba na huyo mtu. Omba na huyo mtu. Omba na huyo mtu. Tunaombeana neema ya kusimama tena. Fungua kinywa, sauti yako isikike, sauti ya imani isikike, sauti ya wapindua ulimwengu kwa jina la Yesu. Omba, omba mpendwa, naomba usiache, naomba usiache, naomba usiache. Umoja wetu unarudi, kuambatana kwetu kunarudi. Ketebe katek, ketebe katek, ketebe katek, ketebe katek, ketebe katek, ketebe katek. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Mbegu inapandwa, mbegu inapandwa, mbegu ya umoja, mbegu ya kuambatana, ili kazi ya injili ipate kutendeka. Ketebaka, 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 ketebaka. Omba, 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 omba. Nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto kwenye seksheni zetu, nauona moto kwenye makanisa yetu, nauona moto, nauona moto, orakato, moto wa injili. Tutasaidiana, tutatiana moyo, tutatembeleana. Wakati wa injili hatutajifungia, wakati wa injili hatutafungia kwaya zetu, acha ziende zikatumike. Za nini kanisani? Wakati wa injili acha kwaya zitoke zikatumike. Orabaka, orabaka, orobokiki, eketerebeki, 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 shakatek, ketebakuki, ketebarababos, ketebarabasaki, ketebarabakaki, shatabababaki, keteberebekaki, arabarabasaki, eketerebaki, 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 shatabarababaki. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Umeituma saa, umeituma saa ya uamsho wa injili. Ketebekata, ketebekonobok, ketebakanaba. Bwana, nawaombea watu hawa, nawaombea watu hawa. Umewatuma kama nguzo, umewatuma kama uwanda wa injili. Katababa, nawaombea neema, wasichoke, wasikate tamaa, wasizimie njiani. Wape neema ya kuitenda kazi, wape neema ya kujitoa tena, wape neema ya kunyenyekea tena, hata kama wengine wataacha, hata kama wengine watawachukia, hata kama wengine watawapiga mawe, wape neema ya kuendelea mbele, wape neema ya kujitoa bila kujiangalia, wape neema ya kujituma. Hori awasiki.
Riabosa kaparababa. Rikorama sakatoraba. Rikababababababosha. Rikarabababababosha. Rikana mama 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 mama.
Likama mama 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 mama. Likora baba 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 baba. Likana masakataraba. Likora basakatoriba. Likora basakatoriba. Likora basakatoriba. Ramashakata. Yakatanama. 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 Yakatarababa. Likora baba baba shaka. Yandora mama. Yala baba baba baba. Yala mosakataraba. Yakana mama mama mama. Likona mama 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 mama. Lia mama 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 mama. Lia mama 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 mama. Rakana mama mama. La mosakataraba. Kila moja jiachie mbele za Bwana. Kila moja jiachie mbele za Bwana. Jiachie kibinafsi. Nenda kibinafsi. Yuko Bwana. Yako mapinduzi. Yako mapinduzi. Yako mapinduzi. Rabasokoriaba. Rabosakatoriba. Rekotona mama. Rapa. Rikona masakataraba. Reketona masaka. Jiachie mbele za Bwana. Kila moja nenda mbele za Bwana. Kuna mapinduzi yanafanyika. Kuna mapinduzi. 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 La na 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 Rikamasakataraba. Likora masakatoriba. Likora masakatoriba. Ninaona mapinduzi ya kiroho. Mapinduzi ya kiroho yanatokea kwenye jimbo letu. Hey. Oh. Yamasakaba, Yamasakataraba, Yamasakaturiba, Yamamamamamamama, Yaba. Ah, Rikola masaka, Rikola masaka, Rikola masaka, Rikola masaka, Rikola masaka. Mapinduzi yanatokea, mapinduzi yanatokea. Jiachie mbele za Bwana. Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Rikamasaka, Rikoramasakata, Rikoramasakata. Unapoendelea kuomba, Roho anafanya jambo. Kuna jambo linatendeka hapa. Nataka nikwambie, haujaja bure. Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Rakatona masaka, rekotona masaka, reketona masaka, remasa baba baba bosa rabo ya mamosaka. Kuna mapinduzi katika jimbo letu. Kuna mapinduzi ya kiroho katika jimbo letu. Idara ya uinjilisti, wainjilisti ni kuna mapinduzi yanatokea, yanatokea. Lekana masakata, lekana masakata, lebebebebebebosa. Hiabasakata, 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 hiabasakata. Haikanabasika, hikaramasika. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana, ishara ya kusalenda mbele zake. Mwambie Baba, niko tayari. Mwambie Baba, niko tayari. Nenda kwa kinywa chako, mwambie Baba, niko tayari, nimewaka, niko tayari. Roho Mtakatifu, ona mikono hiyo, ona mikono hiyo, wamekuinulia wewe, wako tayari.
Wako tayari. Watumie Yesu, watumie Yesu. Aikana masakata, aikoraba sakata. Roho anapita hapo ulipo. Roho Mtakatifu anapita hapo ulipo, anapita hapo ulipo, anapita hapo ulipo, anatenda, anatenda, anatenda. Likaina masakata laba haikapapapa hukorobosaka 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 hukorobosakata ikamasakata ikaramasakata horamasakata horamasakata horamasakata. Tunakupenda Roho Mtakatifu, tunakupenda Roho Mtakatifu, tunakupenda mwaminifu. Umesema nasi, umetuamsha kwa upya, umetuamsha kwa upya. Tunakupenda Roho Mtakatifu, tunakupenda Roho wa uzima, tunakupenda mwaminifu, tunakupenda mwaminifu, tunakupenda mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ukiwa umesimama unaendelea kuomba, nimwombe baba yetu mwangalizi wetu Dr. Ezekiel Mbwilo atakuja mahali hapa akuombe maombi maalum kabisa. Simama hapo hapo, tulia, endelea kumtafakari Bwana, usinyamaze kuomba, endelea kuomba. Baba atatuweka wakfu, atakuja hapa akutuweka wakfu mbele za Bwana. Kuna jambo limetendeka ndani yako, kuna kitu kimetendeka ndani yako. Inua mikono yako wakati Baba anakuja. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Mfalme wa wafalme, Baba yetu uliye mwema sana. Baba, mchana wa leo tunajinyenyekesha mbele ya uwepo wako na kukushukuru mno kwa namna ambavyo Bwana umesema nasi, e Mungu, katika ibada hii leo. Asante Mtakatifu uliye hai, wewe unayetupenda, ambaye Bwana leo unahuisha upya ule wito uliotuitia, ili katika wito huu tukatimize kusudio jema la sisi kutumika katika madhabahu yako. Asante Baba kwa ajili ya nguvu mpya, kwa ajili ya huisho mpya, kwa ajili ya mwanzo mpya, kwa ajili ya upako mpya na nguvu zako za ajabu katika mioyo ya watumishi hawa. Baba yangu, hata siku ile ulipoulizwa swali juu ya kazi yako inakwendaje, uliwaambia wale watu wainue macho yao wakatazame mavuno, wakaone kwa mashamba yamekuwa meupe tayari Bwana kwa kuvunwa. Sasa ninasihi Roho wako Mtakatifu, mwezeshaji mkuu na mwenye kutusaidia, asimame pamoja nasi katika wito huu na agizo hili na himizo hili. Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Moto mpya wa Roho wako ambao umehuisha upya leo katika mioyo yetu, katika nafsi zetu, Baba, ukaendelee kuwaka katika nyumba zetu, kule makanisani kwetu, katika idara zetu, katika jimbo letu, kila mahali tulipo Bwana, tukapeleke na kutangaza kwa nguvu zetu zote juu ya wema na ukuu wako wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasimama kinyume na roho ya ubinafsi na kila aina ya shinikizo la yule mwovu ambalo kwa muda mrefu, miaka mingi, limevuta miguu yetu nyuma. Roho hiyo ishindwe kwa jina la Yesu. Baba, weka moyo wa utayari, mimina moyo ulio tayari wa kila mmoja kuinuka na kusimama na kuifanya kazi yako. Asante Bwana kwa ajili ya viongozi wetu wa idara yetu katika jimbo hili, na jinsi ambavyo Bwana umemtumia mtumishi wako kutukumbusha tena, ili Baba kwa pamoja tukasimame katika nafasi hii. Twajiachia sasa mikononi mwako. Mtie nguvu mama huyu, mtie nguvu baba huyu, tia nguvu kila aliyelisikia neno hili, ili kuanzia sasa Baba wa utukufu tukatimize wajibu wetu, na neema yako isiyo na mpaka Baba ikazidi kuonekana kati yetu. Narudisha sifa Mfalme na shukurani kwako katika jina la Yesu Bwana wa utukufu.
Pigie Bwana makofi. Ongeza tena makofi, ongeza makofi. Asante, naomba turudi.
Asitoke mtu pale kwenye mlango, usiondoke, kuna.
Tafadhali, tusiondoke tafadhali. Asante mweka hazina.